Na karibu, usisahau tu kugusa neno subscribe ambalo liko chini ya video yetu kuendelea kupata habari zetu za michezo pamoja na afya. Na klabu ya Yanga ambayo ni moja katika vilabu vikubwa Afrika Mashariki na Kati, lakini pia kiujumla kwa Afrika nzima ni moja katika vilabu ambavyo vimekuwa na wakati mzuri kwa misimu kadhaa, hivyo ni moja katika vilabu ambavyo vimejizolea mashabiki wengi katika bara la Afrika. Wakielekea katika mechi yao nchini Rwanda dhidi ya Al Merreikh katika mzunguko wa pili ama raundi 2 ya klabu bingwa, kombe la klabu bingwa barani Afrika dhidi ya klabu ya Al Merreikh ya Sudani ambayo ndiyo wenyeji wa mechi hiyo, na mechi hiyo imekuwa ikichezwa katika nchi hiyo ya Rwanda kutokana na kutokuwa na mazingira mazuri katika nchi ya Sudani. Klabu ya Yanga inakuwa na mazingira mazuri zaidi nchini Rwanda, ambako ukiachilia mbali ujirani, bali tu ni nchi ambayo klabu ya Yanga ina mashabiki wengi kule na ina wanachama kabisa na matawi ambayo yapo nchini Rwanda. Hata ukikama umesikia tu presi ya aliyokuwa kiungo fundi wa klabu ya Yanga katika misimu ya nyuma Haruna Niyonzima, yeye amesema klabu ya Yanga ni timu ambayo inafahamika vizuri sana kule na inafuatiliwa sana, na utakubaliana na hayo yote tu baada ya wananchi kusafiri kwa mabasi takribani 6 na zaidi, mashabiki na wapenzi wa timu hiyo kuelekea nchini Rwanda kuishuhudia mechi hiyo live wakiwa katika majukwaa ya uwanja huo. Wamepata mapokezi bora zaidi na wamepata wapenzi ambao wamewaraki kwa furaha na kuonesha mapenzi yao kwa klabu hiyo ikiwa pale, hivyo klabu ya Yanga kupata moyo kwamba klabu hiyo kesho itakuwa na mashabiki wengi na itakuwa kama ipo katika dimba la nyumbani ukilinganisha klabu ya Al Merreikh kutoka kule Sudani. Klabu ya Yanga imesafiri na nyota mbalimbali ambao wanakwenda kusaka matokeo katika dimba hilo la uwanja wa kule nchini Rwanda, na nitakutajia tu kwa haraka haraka squad ambayo klabu ya Yanga amesafiri nayo kwa ajili ya kwenda kusaka alama na kusaka nafasi ya kufuzu katika hatua ya makundi ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Upande wa golini amesafiri na magolikipa watatu, Djigui Diarra, Metacha Mnata, Twalibu Msheri, huku madifenda Dickson Job, Ibrahim Abdarabaka, Gift Fred, Kibwana Shomari Mutamba, Lalo Malisa, Nickson Kibabage, Kouassi Yao Attohoula. Na upande wa midfielders Khalid Aucho, Jonas Mkude, Zawadi Mauya, Mudathir Yahya, Salum Abubakar, Sure Boy, Farid Mussa, Crispin Ngushi, Jesus Moloko, Dennis Nkane, Mahlete Makudubela Skudu. Huku upande wa forwards Maxi Nzengeli, Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki, Clement Mzize, Kendi Musonda pamoja na Hafiz Konkoni. Hao ndio majeshi yote ya klabu ya Yanga ambao kesho atashuka dimbani kutetea nafasi ya klabu hiyo kufanya vizuri. Hivyo tutegemee makubwa, klabu ya Yanga kesho itakuwa ikipambana vilivyo. Tegemea makubwa mwananchi, na tembea kifua mbele, kwani jeshi litawakilisha vyema timu yako. Subscribe tukishaweka alama kengele kwa ajili ya kujiandaa na habari zetu zaidi na zaidi.